Leo mimi kwanza namshukuru Mungu sababu Mungu alikuwa pamoja na sisi kwa usiku mzima. Ukijua vita vyenye Mungu alikupigania, hauwezi kosa jambo la shukrani mbele za Mungu wetu. Na ndio maana asubuhi ya leo nataka nikwambie ya kwamba wewe uko shujaa, sababu unatupa blanketi yenye ulikuwa makusudi ukuye ambie Mungu ya kwamba ni wewe tu na hakuna mwingine aliye kama na wewe. Na ndio maana nilitamani ya kwamba tutaongelea juu ya kichwa ya neno ambayo yanasema maombi, la prière efficace dans la foi. Maombi yenye kuhimarika ndani ya imani. Maombi yenye kuhimarika ndani ya imani. Unajua ile maombi yenye nahimarika ndio nasikiaka unashuka huko naomba, mbingu zinasikia vyenye wewe huko naongea. Usiwaze kama kila maombi ndio mbingu inasikiaka, hapana. Unaweza omba asubuhi mpaka kesho, lakini mbingu ziko tu kimya, manake wewe hakuna kitu yenye uko nafanya. Lakini nafikaka ingine wakati we unapima tu kushuka kidogo, hauyaeneza hata minute, Mungu anaweza kuambia mwanangu, asante, nimesikia kilio chako. Jua nini? Ile maombi inahimarika. Maana ile maombi iko très efficace mbele za Mungu. Simama tusome tu Biblia. Utafungua Biblia yako tuingie mu Yakobo. Yakobo sura yake ya 4 mstari wake wa 3, kisha tutaruka kutano na mstari wake wa 16. Yaani nakuambia ya kwamba tuko naongea tu juu ya neno ambayo inasema malombi, na hii neno ambayo inasema juu ya malombi, nilitaka uelewe ya kwamba maombi haina teknike, haina spesialite. Mtu kusema kama mie njo niko specialiste kuomba, mie njo nilishaka jua, lakini nikwambie ya kwamba spesialite moya ni kuita Roho Mtakatifu juu hakuna mwenye anayua kaomba. Hakuna mtu mwenye anayua omba. Na njo maana banafunzi wakaambia Yesu hivi, mwalimu, tunahitaji tu kitu moya mbele mission yako imalizike, juu uko natuambia kama utamaliza utaenda, lakini kitu moja tusaidie kufanya, utufundishe aye njo banaombaka, utufundishe kuomba. Juu ukitufundisha kuomba vitu vingine tutabijua, juu tuko na connection pamoja na weye. Na njo yeye akabambia wakati mnataka omba museme tu hivi, akabapatia tekniki. Baba yetu uliye mbinguni. Ni juu ya nini? Maombi yenye iko na panda uko na yadrese kwa baba yako mwenye iko mbinguni. Na maombi yangu haiwezi fanana yako. Juu kila mtu anayua nini yenye iko na lomba baba yake mwenye iko mbinguni. Nikikwambia kama mie Mungu wangu njoo akabambi kuzidia Mungu wako hawezi tika. Juu mimi najua vyenye ule alinifanyia depuis le 1er janvier mpaka leo. Mimi najua nini yenye alinisovea amo, vyenye vingelinimaliza, lakini ule baba yangu aliye mbinguni wakati mimi nalia yeye ananisikia. Lakini kuko maetape zenye Mkristo anapashwa kuwe nazo kusudi maombi yake hesabiliwe kuwa haki mbele za Mungu, kusudi upate majibu. Kuko maetape zenye unapashwa uobserve, kuko vyenye hauwezi inyore mu maombi. Na ndio maana nahitaji uelewe kiti moya ya kwamba katika maombi inalomba kwanza ujitakase, tusameheane. Jua nini? Maombi yenye haina msamaha, ile maombi haiendake fasi. Maombi yenye hakutanguliza kuambia Bwana ya kwamba mie siene, unajua hakuna aliye haki, wote wameoza na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni juu ya nini? Kuko bubitu wenye watu wanaenda na inyore. Unaenda jiangalia, mie sikweke mwizi, sifanyake tena uzinzi au uasherati, mie situkana nake, mie sifanyake hii. Lakini wakati uko naomba, maombi haifikake, iko na bakia tu mule mwa ile chumba yenye unajikunja ama wakati unaomba.
Jua nini? Mungu mwenyewe anaonaka ndani. Iko naona kama kungali bule bumbweha budogo budogo bwenye bunaribishaka shamba ya mizabibu. Na sasa wakati mtu iko naomba, unakuwa ona hakuna majibu yenye nakuyaka. Juu mtu iko naomba mubaya, hakuna formule yenye iko nayo. Lakini nilitaji asubuhi ya leo nikwambia ya kwamba formule kwanza yenye unapashwa uaplike mbele ya yote, uombee Mungu kwanza kutakase. Kuko watu wanaendaka mkanisa, wakati wanasema kila mtu asalimie mwiko ngambo gauche na droite, kuko mwenye anafanya sambla kwa jikuna juu anaona siwezi salimia mwiko pembeni yangu. Maana unaona sexy ni bahati mubaya, ndio maana shemasi alikutia pembeni ya ule mwenye haupendaki. Lakini shia wote tuko mkanisa, shia wote tunakuya omba sawa, shia wote tuko natafuta neema ya Mungu izihirike kwetu shie wote. Mais eske itazihirika vile? Lakini wanasema wakati mitume walikuwa pamoja kwa umoja, kila kitu ilikuwa nafanyika. Juu mitume walikuwa pamoja, kuko vitu yenye ilikuwa napasuka juu walikuwa nafungana pamoja. Balikuwa napendana, kila mtu alikuwa na thamini mwenzake. Sasa vyote vyenye balikuwa nafanya, vyote vilikuwa na resir. Mpaka bakakuwa najishangala, mbona hivi vyenye tuko nafanya wakati Yesu alikuwa ngali havikukuwa nafanyika juu ya nini? Lakini sababu wako umoja na kwa umoja njia zikakuwa nafunguka kwenye watu hawakukuwa na wazi. Inaomba wakati unajitayarisha kufanya maombi, nikushawishi kwanza nikwambie kama haiko kwa bure na haiko kila kanisa yenyewe wanaweza jideside tutaomba panda 40 jours, hapana. Lakini wakati kanisa najideside ni juu Mungu afanye kitu. Na yenye nilitaka nikwambie, hii siku 40 zisiishe na Mungu hakukuonekania. Hii siku zisimalizike, lakini tuungame kwanza dhambi zetu, tujiangalie. Unayua juu ya nini? Bakristo ndio biko na probleme za mingi juu kuko bubitu bwenye banendaka na sahau bubitu bwa mingi. Lakini kwanza nikushawishi nikuulize hivi, kwenye ulianzia mwaka na leo haiko wewe peke. Hata unaombaka kila siku, lakini angalia kwanza nyuma. Mungu, ni juu ya nini tunaweza fika date ya leo depuis tulianza hii mpango ya 40 jours, lakini vya hivi vyenye nilianza navyo mahitaji mpaka hivi siaona tatras. Ujiangalie kwanza wewe peke, ujirudishie kwa mkuki. Haiko Mungu njoo mubaya, juu Mungu anajibiaka maombi. Haiko Mungu njoo mwenye ananyamaza, haiko Mungu njoo mwenye anafunga macho. Lakini naomba kwanza ujiangalie, eske hakuna vyenye vinazuia maombi yangu haiko nafika kweli? Eske hakuna vyenye vinatia barriere entre mie na huyu Mungu? Juu niombe kila siku lakini sitapata majibu. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba sisi tunaomba lakini tunaomba vibaya. Juu unaona watu biko naomba na kuko kakitu kekangali ndani. Mtu iko naomba anayua kama mie Mungu anifanyizie hivi ni prove tel. Niko naomba mimi nasema Mungu unifanyizie hivi juu fulani aone kama sikwake wa blage mie. Sasa pale uko naomba juu batu wakuone. Uko naomba juu usatisfere kitu yenye itaprove mwingine kama kwa kweli Mungu alikufanyia hivi. Hapana. Wakati unaomba kusudi Mungu akutendee ile yenye anakufanyia, mwingine aseme Mungu asante sababu ulifanya hivi. Manake unajisahau pale, Mungu ndio utukufu inamrudilia. Lakini wakati unataka uombe kusudi Mungu akufanyie kitu, mwingine asikie roho mulume, ule naye na Mungu mwenyewe anaweza mfanyia mbele yako. Na wakati Mungu anajibia moya, tunaambia Mungu asante sababu ulileta majibu kwa fulani. Juu unajua watu wanakuwa kabisa njo kumustari. Mungu akishajibia wa mbele yako, njoo nawe sasa yako itajibiliwa. Kama uko kumustari nyuma yake, inalomba kwanza ule mwiko mbele njoo mwenye majibu ionekane. Lakini hapana kuomba na hatujue ni kwa nini. Unaweza omba na lugha inaweza toka, lakini hakuna vya vitafanyika. Unajiuliza kila siku, mimi naendaka Maranatha, mimi naenda omba, lakini mbone sipatake majibu, ni kwa nini? Wewe njoo jiangalie, manake uko naomba mubaya.
Lakini ukijiangalia, Mungu ni probleme gani? Labda jana vilikuwa hivi, siku fulani vilikuwa hivi, na ile uko na ignore ba Kristo banenda na neglige bule bubitu budogo budogo, banenda naona saksi habuna maana. Maana Mkristo anasema mie sina probleme na mtu, kumbe kuko hingine kitu yenye ilijigrefe ndani bila we kujua. Ile njo inalomba kuangalia, wakati uko naiangalia utajua yeye njo anaweza kuepa vya vile, utajua yeye njo anaweza ambia Bwana ya kwamba mimi nahitaji hii nayo uitoshe kusudi Bwana majibu yangu ionekane. Unajua Mungu anaweza kujibia, lakini kuna kwaka yenyewe wanaita pepo ya anga, na ile enzi ya anga inakuwaka pale yulu. Kama uko naomba maombi yenye haiko efficace, maombi yenye haipate kibali kwa Mungu, hata nini kuwe ile maombi haiwezi tambuka kule yulu inapanda, haiwezi. Juu ya nini? Kuko kwanza ile pepo, ile enzi ya anga yenye inafunga, inaomba kuipiganisha sana. Na ndio maana kuomba ya mwenye haki inafaa sana, kuomba ya mwenye haki inafaa sana. Na haiko kuomba baba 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 uko napiga tu kinywa, uko napiga kinywa, lakini ujiangalie, eske niko mwenye haki mbele za Mungu? Eske maombi yangu inapata kibali? Eske vyenye niko naambia Mungu kabisa biko namufikilia? Kuko maombi unaweza omba asubuhi mpaka magharibi, lakini ikwaleta kelele ndani ya masikio ya Mungu. Ni juu ya nini? Haukujitakasa kwanza. Sasa wakati unaita Mungu yeye, ulishasafisha ile linye. Linye iko deja correct. Vyenye utaanza sema directement bikwa ingia kwake, na mbele uanze juu ulishatakasa kwanza ile linye, directement majibu inaanza onekana, mbingu inaanza funguka. Juu ya nini? Ulishajitakasa, connexion ya mzuri isha kwa entre wewe na Mungu. Make pale njoo Mungu anasikia butamu ya ile maombi yako, Mungu anasikia fiere juu yako, na njoo maana Mungu ye peke akashuhudia Job. Anauliza shetani, unaenda wapi? Shetani anamwambia niko na rangaranga kuzunguruka. Eske uliona mtu wangu Ayubu? Juu alikuwa anamtumainia. Maana kila wakati alikuwa na kesha kusudi kusikue itilafu, kusikue ka problem entre yeye na Mungu. Shetani hakulalaka hata mudeni, akamwambia unajivuniaka aye juu ulishaka mupatia bia mingi, watoto wazuri na kila kitu ya mzuri. No kamumba wakiana, njoo maana Mungu akaangalia akasema haiko ile, lakini mimi kama ni mtu mwenye anasimama kwa zamu. Ndio wakati unasimama vizuri kwa zamu, Mungu atakuwa na kushuhudia kila siku. Vyenye vinakushinda havitakuwa tena vyako, lakini vya vinakushinda vitakuwa vya Mungu, unamwachia. Juu ya nini? Uko kwenye zamu. Yaani maombi ya mwenye haki yafaa sana. Maombi ya mwenye haki. Donc hakuna ingine maombi ya spesiale par rapport ya maombi ya mtu mwenye iko haki. Kama uko ndani ya utakaso, maombi yako inafaa sana. Kama uko ndani ya utakaso, vyako vyenyewe naambia baba yako mwenye iko mbinguni anavifanyaka. Kama uko ndani ya utakaso, ukimwambia mimi nahitaji hivi, hawezi kufuchika na kuambia mwanangu usiogope sababu niko pamoja na wewe na ndakufanyia. Ndio maana kuona kila siku unalala unalamuka. Ndio maana kuona kila siku wewe unazala unakomalisha, lakini kuko mwingine mwenye vitu inaganga inakuwa complicated. Ni juu ya nini? Ajiangalie mzuri, nini yenye haiendeki. Lakini mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo. Iko mponya nayo juu ya nini? Uko mwenye haki, unasimama saa Mungu anaangalia, anaenda kama wewe unafaa. Dunia karibika, wakati inaharibika sana, Mungu sana angalia nitafanya nini, mimi nataka angamiza dunia. Lakini akaenda ona mwenye haki iko pale, Noa iko pale, akasema hapana, mie siwezi mumaliza juu angali nasimama vilivyo. Kumbe acha mie Mungu nimuokoe hii kizazi yote, nitoshe, ndamaliza wengine, lakini huyu siwezi muangamize juu ya nini? Angali nasimama mzuri. Mimi nasema zaidi kama conseiller au conseiller wa mtu ni bibi yake au bwanake. Lakini uko na shida, bibi yako akwambie bwanangu tukana huyu Mungu kufe ujipumuzikia, lakini bwana anaresiste, anakuambia hapana, hata hivi vyote vinanifikia hivi mie leo, mimi nayo kama mteteaji wangu iko hai na anatasimama tu siku ya mwisho kutenda. Na ndio maana wakati uko naomba katika kweli na haki, ujue ya kwamba huyu Mungu mwenye niko naambia ndio mwenye hawezi lala usingizi, hawezi niachilia, na mimi kama angalia atafanya. Majibu inaweza trene, Lakini wakati uko naomba na uko ndani ya kweli na haki, wakati uko ndani ya utakaso, uye kama vyenye uko naomba haviko napita ina persi mbele ya Mungu. Lakini vyenye uko nafanya Mungu iko nabisikia, na Mungu iko natafuta njia ya mzuri ya kukuya kwako. Njoo wengine bawe kama uko na Mungu wa kweli. Tunaombaka kila siku, lakini usiwaze kama ifo kila siku Mungu akwambie ndiyo mimi nasikia, ndiyo mimi nakujibia. Lakini wakati uko naomba katika ukweli na haki, maombi iko nafika, na ile maombi iko nafika na italeta majibu. Mungu anajibiaka kwa wakati ya mzuri. We unaomba tu, ukiomba kwa bidii, uweka maombi itakuya, majibu itaonekana, hautakuwa desimu maisha. Mwenye alikuwa na waze kwa kutia kamba mumugula kurudishe nyuma, atenda ono lisha tamko lishafika mbali, juu wewe uko ndani ya kweli na mwenye kwa tembea naye ndio mwenye anapendaka kweli. Lakini Bakristo ya mingi banakuwa kadesi. Mimi naomba depuis janvier mpaka leo tunakuwa Desembre. Niliambia Mungu ya kwamba unifanyie hivi. Sasa Desembre inataka isha na Mungu hayatenda. Usikufe moyo, sababu kama ungali tu hai Mungu atafanya. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba Mungu hawezi tukamalize mwaka na hitaji yenyewe ulimpatia hayaijibi yako. Na kama haijibia maana yake kuko kitu yenye ngali natumele majibu haifiki. Kungali kitu yenye ingali na oppose majibu yako kufika. Lakini wakati uko naomba na uko mwenye haki, mbingu zinakuwa ziko wazi. Mbingu zinakuwa ziko na keire ile priere yako. Yaani Roho Mtakatifu mwenye iko pamoja na wewe. Sagisi uko naomba, unapapayuka, Bwana ufanye hivi, Bwana ulinde, Bwana uchunge, univukishe. Lakini unachanganya changanya, unafanya potage ya maombi. Lakini Roho Mtakatifu anaipanga yeye peke mzuri. Sasa inapanda, mbingu zinafunguka, zinapokea yale maombi yako, Mungu anasikia bien. Ndio maombi ya mwenye haki yenye iko na grand importance mbele ya Mungu. Mungu anasikia. Mimi najiulizaka ile harufu yenye Mungu anasikiaka ya maombi, harufu sawa, harufu ya manukato. Wewe unaisikiaka ye? Maana uko naomba vile kwenye Mungu iko, hapendi hata utoke kusinga juu iko nasikia odere ya mzuri ya maombi yako. Sasa kama Mungu iko naisikia, majibu sitapatikana tu. Mungu atajibia juu ya nini? Anafurahia ile maombi yenye uko nafanya. Hauko nafanya maombi ya hypocrisy, hauko nafanya maombi ya kujionesha, hauko nafanya maombi ya kutaka uminimize mwingine, lakini maombi yenye uko nafanya Mungu anaisikia na harufu ya manukato. Mungu anasikia mzuri. Mungu anaona kama kwa kweli maombi yako inafaa sana. Lakini nilitaka nikwambie hivi, usijali na vyenye viko napitikana. Kuko watu wa mingi wenye habiko naendelea, usiwaze kama ni juu hauyeomba. Lakini uambie Mungu akupatie revelation. Mungu unisaidie kujua nini yenye inaweza tuma mie sifikirie pale kujibu ya maombi yangu. Parce uona hiyo kama watu ya mingi biko makamba mu migulu. Gisi kwetu walikuwa nafunga manguruwe, wanaitia kamba mugulu na wanaiatashe kumuti. Sasa unata avance, unakuwa nasikia sasa biko na kukokota nyuma. Na ukishajua ile masiri zote, utajua omba kila kitu itakatika, vyenye vilikatalaka vitaitika, juu uko naomba kwanza kwa imani, bila vyote vitakatika. Lakini nilihitaji nikwambie ya kwamba mwa hii mpango ya 40 jours, acha vyote vyenye vilifunganaka vifunguliwe. Acha vyote vyenye vilikatalaka viitike. Acha Mungu asikie kilio na maombi yako, kusudi ukishamaliza hii mpango usimame ushukuru, useme Mungu uko mwema, sababu vyenye vilikuwa na nigandamiza vinamalizika. Usiombe kisha ulia pray prayer, hapana. Lakini wakati mpango inaisha useme Mungu, hii mpango ilikuya ni juu yangu mie. Hii mpango ilikuya juu mimi nifunguliwe. Hii mpango ilikuya juu Mungu usikie kilio ya miaka. Kuko watu wenye biko mukilio isha kwa ta plus ya 20 plus ya 10 ans abafanyikiwake na kila siku wanaombaka, lakini neema Mungu akupatie nayo usimame ndani ya kweli na utakaso, kusudi vya vilikatala miaka biitike. Hakuna mtu mwenye alikuyaka akakutanana na Yesu na karudia kisi alikuwa, hapana. Kila mwenye alikutananaka na Yesu salirudiaka alikuwa iko na ruka, iko nasema asante sababu uko mwaminifu. Usikie kivye Bartimayo kilikuwa kishakuwa kimutu kizima. Kilikuwa kana musikia tu kumasikio, lakini kilikuwa hakiaona kisi anafanyaka. Lakini neema juu iko. Wakati unasimama ndani ya imani unajua ya kwamba hivi vyenye niko naishi leo haiko vyangu. Vyenye niko napitia leo vinaweza isha. Hata Ayubu alitesekaka, lakini akasimama tu. Akasimama tu mbele za Mungu katika utakaso. Iko nasema mie nilikuya uchi na nitarudi uchi. Sitabebaka kitu, na hata mimi naribika hivi hakuna shida, mimi najua kama mteteaji wangu iko tu hai na atafanya. Anaweza tena simama, anageuza vyenye vilishaka shindikana, anageuza vyenye vilishaka katala, bariere zote anazikata. Mwenye alishaka kukatala kesho anaweza kuitika wakati uko ndani ya imani. Anaweza kukuitika na bamingi batakushangala. Kuko benye manake hawawezi kupatia hata yambo. Lakini wakati ungali nasimama ndani ya kweli pamoja na Mungu wako, Mungu iko na kuchora. Mungu iko na kuchora. Manake Mungu iko na tafuta, iko na trace njia juu yako. Ndio maana mimi napendaka Mungu ni juu ya nini? Mungu anakuangaliaka tu na waza haiko na kuona, lakini ukiangalia mzuri iko na kulinda. Iko na kukulisha. Anakupatia pumzi ya uhai ya kila siku. Anatembea na wewe vilivyo. Anasema sitakuacha. Usiwaze kama ifonde maombi tu sikia sauti ya Mungu inasema baba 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 mwanangu tulia hivi na hivi. Haiko tu ile njoo majibu. Lakini wakati unajua kama mie niko ndani ya kweli pamoja na Mungu, maombi yangu iko napata kibali kila siku. Vyenye niko naambia Mungu iko navifanya. Hata kama Mungu hakujibia, angalia kwanza matendo yenye Mungu iko kufanyia kama hakuna majibu. Unalala unalamuka uko bien. Unagonjwa gripe unapona. Mekuko mwaligonjwa gripe akakufa. Unaangalia uko na komalisha. Sante iko. Sasa utasema Mungu hajibi yake. Kriza inaweza kuwa lakini utakula na utasikia tu mzuri bila hata problem. Sasa Mungu iko naleta kwanza majibu wa kukuonja pole pole, kusudi ujue kama huyu Mungu wangu ni Mungu mwenye anasikia kama maombi. Huyu Mungu wangu ni Mungu mwenye analetaka majibu kwa maombi yangu. Sasa anaanza tayarisha kitu ya surprise pale mbele. Anaangalia, we shangazi yako anaweza mpigia tena simu na utapata mitwaro 10. Anaangalia muyomba yako anaweza ajiri. Anaangalia fulani unaweza mkimbilia na anatenda. Na Mungu anabakia ku distance yako, naangalia kumbe hivi vyenye hapa anaweza fanya, mie Mungu acha kwanza ni ngoi. Utafika wakati unawaza Mungu alishasahau. Kumbe Mungu iko natayarisha njia. Mungu hapendaki afanye kitu bengine basione. Basi waze kama ni kawaida. Lakini Mungu ananyamaza. Unaweza tesekana na ugonjwa miaka, lakini kuko siku yenye inalomba Mungu aonekane, ile ugonjwa inapona. Sasa unasimama unashuhudia, wengine wanasema kwa kweli ni Mungu mwenye alitenda. Jua afanye kitu yenye ta surprendre watu yote. Afanye kitu hata haiko ndio ulikuwa na gonjwa, naona simama unasema Mungu kwa mwaminifu, kuona uligusa fulani, kuona ulikata njia kwenye hakukukua njia. Una kama kuko saa Mungu anatafutaka anakupitisha mkibambazi kwenye hakuna njia, kusudi wengine waone ya kwamba Mungu mwenyewe anakuwa naye haiko Mungu wa kawaida. Mungu mwenyewe anakuwa naye ni Mungu mwenyewe iko special sana. Mungu mwenyewe anakuwa naye ni Mungu mwenyewe anatendaka. Ndio maana nahitaji ya kwamba wewe ubaki tu katika Kristo, ubaki tu ndani ya imani, ukwe ndani ya utakaso. Samehe mwingine, ona mwingine ya kwamba iko bora, kusudi maombi yako ipate kibali, kusudi mbingu wakati uko naomba zipokee njo maombi yako, upate kibali ya maombi, Mungu akuletee majibu, sababu ndani yako hakuna ile machenga machenga ya mubaya. Mtu mmoja anaokoa taifa, mtu mmoja anaweza okoa familia. Wakati unasimama kwa kweli na kwa haki mbele za Mungu, nahitaji ya kwamba Mungu atupatie hii neema tujue kusimama vizuri pamoja na yeye. Wakati tunaomba tujue ya kwamba Mungu ni wetu na anatusikiaka. Kila wakati ninapomulilia, kilio yangu iko naisikia, machozi yangu anaionaka na anaivuta. Kumbe na mie vyenye ndafanya nisimame tu ndani ya utakaso pamoja na yeye, kusudi mbingu zishuhudie ya kwamba kwa kweli mimi ni mtoto wa Mungu. Simama tuombe Mungu kidogo. Tutaimba tu kidogo. Kakora sikenyeka anasema, najua Bwana anatengeneza njia.
Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia ya maisha yangu. Anatengeneza njia ya maisha yangu.
ambia Bwana asante sababu uko nanitengenezea njia Bwana. Iko natengeneza, iko natengeneza afya, iko natengeneza marelation, iko natengeneza business, iko naitengeneza safari, iko natengeneza vya vilishaka shindikana, Bwana iko natengeneza vya vilishaka katala, Bwana iko natengeneza, Bwana iko nafanya, iko natengeneza jamaa, iko natengeneza, Bwana iko nafanya, Bwana iko nafanya, Bwana iko nafanya, sababu Bwana wewe unatosha na unaenea.
Bwana unatengeneza. Oh Yesu unatengeneza. Vyote vilivyoharibika unatengeneza. Unarekebisha Bwana. Oh Yesu, Yesu, Yesu. Unatengeneza Bwana. Unatengeneza Bwana. Unatengeneza Bwana. Unatengeneza Bwana. Bwana unatenda, Bwana unatenda, Yes. Oh Bwana unatengeneza.
Bwana uko natengeneza vyenye vilishaka haribika, Bwana uko natengeneza vyenye vilishaka haribika, Bwana uko natengeneza vyenye vilishakatala, Bwana tengeneza, tengeneza, tengeneza Bwana.
Unatengeneza vilivyoharibika. Unatengeneza vilivyobomoka. Unatengeneza Bwana, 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 Bwana. Bwana, vyote ambavyo vilishindikana kwa wanadamu, vyote vilishindikana kwa watu.
God's time.